Yetu ni mpya. Nataka niwahakikishie chuo hiki kinakwenda kuwa sawa na vyuo vingine nchini, kama ambavyo ameeleza mkurugenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na hasa katika kukabiliana na changamoto za ajira nchini. Moja kati ya jambo ambalo ametuelekeza ni kuhakikisha tunaweka mikakati wa kujenga na kuimarisha vyuo vya ufundi ili Watanzania waende kupata ujuzi mbalimbali kwenye vyuo hivyo na warudi wajiajiri, waweze kuajiriwa, lakini pia kuhakikisha kuwa Watanzania wanaweza kujishughulisha kwenye ufundi mbalimbali. Hapa VETA na vyuo vya VETA wanatoa mafunzo ya ufundi magari, umeme, kompyuta, ushonaji, ujenzi, ususi, upishi na utoaji huduma. Haya ni maeneo ambayo tumegundua tukiendelea kuyasimamia yatapunguza makali na changamoto ya ajira nchini. Na kwa kufanya hilo, Mheshimiwa Mbunge Mwijage aliona pia jambo hili ni muhimu, na chuo kikijengwa kwenye jimbo hili, kwenye wilaya hii, itasaidia vijana wa wilaya hii kupata mafunzo kwa karibu. Mkurugenzi amesema tumeanza na programu ya kujenga vyuo 29. Vimekamilika, viko kwenye hatua mbalimbali, vingine vimeshaanza. Kwenye ngazi ya mikoa tumeshakamilisha kujenga VETA mikoa yote nchini, bado mikoa miwili tu. Na hapa Kagera tuna VETA kubwa sana pale mjini, na ilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa mbio za Mwenge hapa mwaka huu. Na kwa hiyo mkoa wa Kagera tuna VETA kimkoa, lakini pia kila wilaya VETA zinajengwa, na mkurugenzi ameeleza tunajenga Ngara, Kyerwa, Karagwe, Misenyi nilikuwa kule jana na kazi hiyo inaendelea, na hapa Muleba, na ndio kwa sababu leo asubuhi nimekuja hapa. Dr. Samia oye! Wazee wote na wananchi wote na vijana, hapa ndio mahali tutapata ujuzi, ujuzi utakaotuongoza kwenda kufanya kazi za kiujuzi ambazo zitatuingizia mapato binafsi. Na tukishapata mapato binafsi, tunaongeza pato la wilaya yetu na mkoa kwa ujumla na hatimaye taifa. Kwa udogo wa chuo tumeanza na vijana wetu hawa. Na nataka niwaambie vijana, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuleta fedha kumuunga mkono mbunge wenu ili nyie mpate nafasi ya kujifunza ufundi kwenye maeneo mnayotamani. Na chuo hiki kinaweza kuchukua vijana wa ngazi zote. Umemaliza darasa 7, kidato cha 4, cha 6, hata chuo kikuu. Hapa ni ufundi na ujuzi. Ujuzi ni yeyote yule. Unaweza kumaliza chuo kikuu lakini huwezi kuchoma nondo. Unaweza kumaliza chuo kikuu huwezi kushona. Unaweza kumaliza chuo kikuu huwezi kujenga, lakini ukiwa hapa kwa taaluma yako yoyote ile unaweza kujenga, unaweza kusuka, unaweza pia kuchoma nondo, unaweza kompyuta na taaluma nyingine zote. Na ukimaliza unaenda kuajiriwa. Hii ndio ajira ya uhakika. Wazazi wa eneo hili, wa wilaya hii, hakikisheni vijana wenu baada ya kukamilika ujenzi wa majengo yanayojengwa, na kwa kuwa mkurugenzi mkuu amesema anapanua wigo mpaka chuo chetu kuchukua wanafunzi mpaka 200, tuna nafasi nzuri sasa kuleta vijana kujua kupata ujuzi hapa.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A. J. B. Nia.
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
Fitia. Ba.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.